Ajira yangu bwana, mimi huwa cha kwanza huwa sipendi dharau, kwa sababu hicho ni kikubwa. Sipendi dharau, pia huwa sipendi, kuna naweza nikasema kuna mambo huwa yanaongeleka ambayo sio ya kweli, kwa sababu unajua uongo unatembea haraka sana kuliko ukweli. Kwa hiyo unakuta ule uongo umekuja unatembea umesambaa sana kuliko ukweli. Kwa hiyo hicho kitu pia kumuongelea mchezaji kitu kibaya ambacho hajafanya na wakati huna uhakika nacho, kwangu sio kizuri sana.
Kwa mfano?
Vipo vingi, nafikiri kunielewa na kwa nielewa nikishasema hivyo. Vitu viko vingi, lakini hivyo hicho ninachokisema ndo ambacho kinaongeleka sana kwenye ligi yetu. Sana. Ambacho sio kizuri. Unapo point kitu kwa mtu, huo na ushahidi wa kutosha na ukamwambia mtu umefanya kitu fulani. Kiko hivi, kiko hivi, ushahidi wako hapo. Lakini ikawa kinaongeleka, unazidi kumharibia yule mchezaji CV yake. Kwa sababu mtu kanaanza CV muda mrefu. Lakini kwa sababu naye kasikia huku, anakileta hapo hapo, kasikia huku, anakileta. Lakini ukimwambia nipe ushahidi ambao kitu umefanya hicho mtu hakipo. Hicho kidogo mimi mwenyewe kinaniuze, na sio mimi peke yangu, nafikiri wachezaji wote.
Nikikutaka kwamba labda unitajie kikosi chako ambacho unatembea nacho moyoni kwa Tanzania.
Kwa saizi?
Kwa sasa.
Unachanganya wote au una nini?
Unachanganya.
Okay. Namba moja nitampa Diarra kwa sababu anafanya vizuri sana toka amekuja mpaka saizi. Diarra nitampa Kapombe, nitampa Shabalala, Ahmed Hussein. Katikati pale nitampa Jobu, nitampa na nani huyu? Nitampa na Baka. Alafu namba 6 nitampa Himid Mao. Namba 7 nitampa nani? Namba 7 nitampa Duke. Namba 8 nitampa Mzamiru. Nani? Nani? Mudathiri. Namba 9. Na kwa sasa nitamfuata ambaye anaongoza kwa magoli kwa sababu ameonyesha uwezo mkubwa sana, Fabrice Ngoi Namungo. Namba 10 nitampa Chama. 11 nani? 11 nitampa Faisal.
Kule kwenye sabu sasa.
Sabu. Sabu kuna Aishi Manula, kuna Kibabage, kuna Kapo, nani? Aishi Kibabage. Namba 2 nitamweka Mwenda. Alafu nitamweka Mzamiru atakuwa kwenye sabu. Nitamweka nani? Idinado atakuwepo sabu. Nitamweka Dube atakuwepo sabu. Alafu Aucho nitamweka sabu. Nafikiri anatosha.
Kwa nini umechagua wachezaji wa Simba na Yanga wakati Simba na Yanga zinawakilishwa na timu mbalimbali?
Hamna. Ni kutokana na kitu ambacho umeniambia. Kwa nifanye. Pia nimeangalia na uwezo wa mtu. Kuna uwiano, tunatofautiana. Kuna wengine wako juu, kuna wengine wako chini. Kwangu mimi lakini ndio maoni yangu haya.
Kwa nini uliamua kuchagua mchezo wa soka?
Nafikiri imetokea kwa sababu toka naanza nilikuwa napenda sana kuwa mwanajeshi, lakini bahati mbaya nimeangukia kwenye mpira na penyewe nilikuwa nacheza ndani kuanzia striker, center back, lakini bahati mbaya nimekuja kuangukia kwenye goalkeeper. Kwa hiyo nasema mara nyingi huwezi kujua Mungu anakupangia utokee wapi. Kwa nafikiri kutaka mimi nitokee kwenye kucheza striker wala center back, kwa hiyo nimekuja kutokea kwenye goalkeeper. Kwa hiyo nafikiri ni Mungu ndiye alipanga niwe moja kwa moja kwenye mpira.
Na leo ukirudishwa ucheze kama mchezaji wa kawaida, kama mshambuliaji, inawezekana?
Naweza kucheza vizuri.
So, nini kikwazo? Kwa nini huwezi ukabadilika?
Sasa kwa saizi siwezi kwa sababu nimecheza ligi nikiwa kama golikipa muda mrefu, kwa hiyo natambulika kama golikipa. Kwa kusema saizi usajiliwe kama striker atakuwa ni uongo. Labda inaweza katokea emergency kwenye timu, mko pungufu, kuna majeruhi zaidi, inaweza katokea ukapewa ukacheza striker.
Ni msimu wako wangapi tangu ulipoanza kucheza ligi kuu?
Huu ni msimu wangu wa 13 kwenye ligi.
Na upande gani ama ni msimu gani ambao labda katika maisha yako ni msimu ambao huwezi ukausahau?
Msimu ulikuwa ni msimu mgumu, ulikuwa mechi wakati nimeanza Prison, kwa sababu nilianza msimu timu ikiwa na hali mbaya, tumenusurika kushika mara mbili ligi kuu. Lakini nashukuru Mungu tulipambana na tukabaki, na mpaka naondoka niliweka sehemu salama, tulibaki tumeshika nafasi ya 4. Kwa nafikiri kwa misimu ile miwili ya mwanzo kwangu ilikuwa ni migumu sana.
Tunaendelea kukuhakikishia kukupa wewe mteja wetu huduma za malazi, chakula bora, vinywaji mbalimbali, nyama choma pamoja na ukumbi wa sherehe. Karibuni sana. Asmorain Hotel, celebrate life's harmony in style.
Kwa mawasiliano nasi tupigie kupitia nambari ya simu 0628008008. Asmorain Hotel, sherekea maisha ya ubunifu na mitindo. Karibuni sana.